Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni, na jioni hii hapa moja kwa moja tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba Israeli imewataka wakazi kusini mwa Lebanoni kuondoka. Jeshi la Israeli limewataka wakazi wa kusini mwa Lebanoni kuyahama makazi yao mara moja kutokana na kile ambacho imekisema kwamba yanatumiwa na kundi la Hezbollah kuhifadhi silaha na kusema itafanya mashambulizi makali. Wanasema idhaa hiyo kutoka katika jeshi la Israeli ni ya kwanza na ya aina yake katika kipindi cha takriban mwaka mmoja wa mzozo ambao unazidi kuongezeka katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Imetolewa baada ya majibizano makali ya mashambulizi kutoka katika pande zote za mzozo hapo siku ya jana. Hezbollah ilivurumisha takriban makombora 150 pamoja na droni kuelekea kaskazini mwa Israeli ikiwa ni mashambulizi ya kulipiza kisasi baada ya kuuliwa kwa kamanda wake pamoja na wapiganaji wengine. Vyombo vya habari vya Lebanoni vimeripoti kuwa wakazi katika eneo hilo wamepokea ujumbe wa maandishi ukihimiza kuondoka katika maeneo ambayo Hezbollah huyatumia katika kuhifadhi silaha. Msemaji wa jeshi la Israeli Daniel Hagari amesema kwa zaidi ya kipindi cha miaka 20 kundi hilo limekuwa likitumia makazi ya raia kujificha na kuficha silaha zake kwa lengo la kufanya operesheni hiyo ni kutekeleza silaha hizo. Wanasema hiki ni kijiji cha kusini mwa Lebanoni. Hezbollah inahifadhi makombora, roketi, silaha na kufyatulia makombora ndani ya nyumba za raia. Aliongeza kwamba katika operesheni ambayo wamepanga kuifanya inalenga kuzisaka na kuziharibu silaha zote. Anasema kwamba haikuweza kubainuka hasa ni wapi na kuambia na ni watu wangapi ambapo wameathirika na amri hiyo ya Israeli. Idadi kubwa ya jamii ambayo zinaishi katika maeneo ya mpakani zimehamishwa kutokana na kushuhudiwa kwa mashambulizi ya mara kwa mara. Waziri wa Ulinzi wa Israeli Yoav Gallant amesema kwamba wataendeleza mbinyo wa mashambulizi nchini Lebanoni hadi pale watakapotimiza malengo yao ya kuhimiza utulivu ndani ya Israeli katika wakati huu. Kuongezeka kwa majibizano ya mashambulizi kutoka kila upande, anasema kumeongeza hofu ya kutanuka kwa mzozo huo katika wakati huu ambapo jeshi la Israeli bado linapambana na kundi la Hamas huko Gaza, ikijaribu kuwarejesha mateka ambao walichukuliwa baada ya shambulio la mnamo Oktoba 7. Hezbollah imeapa kuendelea mashambulizi yake ambayo imeyataja kwamba ni ya kuonesha mshikamano kwa Wapalestina pamoja na Hamas. Kikosi cha kulinda amani cha UNIFIL kusini mwa Lebanoni kupita kwa msemaji wake Andrea Tenenti wamesema kwamba kumekuwa na ongezeko la mashambulizi ya mabomu katika eneo lote la operation, hasa katika eneo la mpaka wa Israeli pamoja na Lebanoni. Mashambulizi hayo yanafanyika huku kukiwa na mapigano makali zaidi kwa takribani mwaka mmoja wa mzozo ambao unaendelea kusambaa na vita kati ya Israeli pamoja na Hamas huko Gaza. Kando na Lebanoni, mashambulizi makubwa ya vikosi vya Israeli katika moja ya kambi ya wakimbizi yamesababisha vifo vya Wapalestina 10 wakiwemo watoto 4 katika eneo la ukanda wa Gaza hii leo. Mashambulizi hayo yanafanyika katika wakati ambapo nadharia ya kitaifa imegeukia mzozo wa Lebanoni kati ya Israeli pamoja na kundi la Hezbollah. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba wahamiaji watatu wamekufa na takriban 25 hawajulikani walipo. Wahamiaji watatu wamekufa na wengine takriban 25 hawajulikani walipo baada ya mashua yao kuzama hii leo karibu na kisiwa cha Ugiriki. Wanasema walinzi wa pwani wa Ugiriki wamesema kwamba wamefanikiwa kuokoa wahamiaji watano wakati shughuli za utafutaji pamoja na uokoaji zikiendelea kwa kutumia meli 4 pamoja na helikopta huko Agion, kaskazini magharibi mwa kisiwa hicho. Kati ya mwaka wa 2015 mpaka 2016 Ugiriki ilikuwa ni lango kuu la wahamiaji kutoka Mashariki ya Kati, Afrika pamoja na Asia kuingia katika bara la Ulaya, ambapo karibu watu milioni 1 waliowasili kwenye visiwa vya nchi hiyo kwa kutumia mashua. Mtiririko huo wa wahamiaji ulikuwa umeshuka kabla ya kuibuka tena mwaka uliopita. Kule nchini Sri Lanka tunaambiwa kwamba rais mteule wa Sri Lanka ameahidi mabadiliko ya kiuchumi.
Rais mteule wa Sri Lanka ameingia rasmi madarakani hii leo akiahidi kuleta mabadiliko ya mfumo katika taifa hilo. Rais huyo amesema hayo baada ya kupata ushindi wa kishindo kwenye uchaguzi ambao uligubikwa na hasira za wapiga kura dhidi ya hali ngumu ya uchumi. Rais huyo wa chama cha JVP mwenye umri wa miaka 55 amempiku mshindani wake wa karibu kwa zaidi ya kura milioni 1.3 na ameapishwa leo hii asubuhi akimrithi Rais Rahini aliyekuwa madarakani baada ya mapinduzi ya umma ya mwaka 2022 yaliyoangusha utawala wa Rais Gotabaya. Rais huyo mpya wa Sri Lanka anakabiliwa na kibarua kigumu cha ukarabati wa uchumi wa nchi hiyo ambao umedorora pamoja na kufanikisha mpango wa uokoaji wa mabilioni ya dola kutoka katika shirika la fedha la kimataifa la IMF. Viongozi wa India, Pakistani, China pamoja na visiwa vya Maldives wamempongeza rais huyo kwa ushindi wake. Tutoke kule Sri Lanka moja kwa moja twende mpaka nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky kuwasilisha mpango wa ushindi wa bwana Biden, Harris pamoja na Trump. Rais wa Ukraine Zelensky anatazamiwa kuwasilisha kile ambacho anakiita ni mpango wake wa ushindi kwa Rais Joe Biden wakati wa ziara yake nchini Marekani wiki hii. Baada ya kukutana na bwana Biden, Zelensky alisema kwamba anakusudia kuwasilisha mpango wake kwa bunge na kwa wagombea wawili katika uchaguzi wa Marekani, makamu wa rais Kamala Harris pamoja na rais wa zamani Donald Trump. Trump hapo awali alikosoa uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraini na kumsifu rais wa Urusi Vladimir Putin, lakini akasema pengine atakutana na Zelensky. Ziara ya rais wa Ukraini nchini Marekani, ambako pia anatarajiwa kuhudhuria mkutano katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, inaambatana na juhudi kutoka ikulu ya White House kuandaa kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi cha dola milioni 375 kwa Ukraini. Hii itaamua mustakabali wa vita hivi, Zelensky alisema katika ujumbe wake katika mtandao wake wa X pamoja na kwenye video ambayo alitoa usiku wa kuamkia leo hii akishuka kwenye ndege. Katika taarifa kabla ya ziara hiyo, kiongozi huyo wa Ukraini alihakiki vipengele vitatu vya mpango huu wa ushindi. Ameorodhesha mchango zaidi wa silaha kwa ajili ya jeshi pamoja na juhudi za kidiplomasia kuilazimisha Urusi kuingia katika amani na uwajibishaji na kuiwajibisha Moscow kwa uvamizi wa nchi yake mwaka wa 2022. Ukraini imekuwa ikiomba kwa miezi kadhaa sasa kwa Marekani, Uingereza pamoja na washirika wengine wa Magharibi kuondoa vikwazo vya utumiaji wa makombora ya masafa marefu ili iweze kulenga maeneo kadhaa nchini Urusi ambapo Kiev inasema hutumiwa kuanzisha mashambulizi. Mapema mwezi Septemba, Putin alizionya nchi za Magharibi kwamba atazingatia mashambulizi ya makombora ya masafa marefu kama ni ushiriki wa moja kwa moja na muungano wa kijeshi wa NATO katika vita hivyo.